Ukiwa ni mwezi wa mahaba, mwezi fulani hivi wa kuonyesha upendo kwa watu, na mimi niko mtaani naonyesha upendo kwa kupiga story na wana kama hivi, tuna enjoy music, tuna enjoy kila kitu. Sijui una enjoy nini wewe mwezi huu wa mapenzi? Karibu sana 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 kwenye Akili Zao. Mimi naitwa Tifa, T for Love. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu right now. Hii ni Akili Zao. Mambo vipi?
Mambo ni safi, habari yako?
Wanakuita nani?
Wananiita Chuma the MVP.
MVP Chuma. Chuma cha leli au chuma cha kavu?
Chuma cha leli.
Mimi nakubali kwa sababu naona kazi yako unaifanya tu hapa inawakilisha kitu fulani. Hongera sana.
Asante sana.
Bwana Chuma, mimi na swali langu ili hapa la kizushi, sijui niseme hivyo. Uko tayari?
Niko tayari.
Alright, I like it. Ijumaa za wiki mbili zilizopita nilienda masjidi kuswali, na nilikuwa na mtoto wangu, eh. Na leo ni Jumaa ngapi? Mpaka leo itakuwa ni Juma ngapi? Leo Jumatano tunapozungumza. Nataka nikuulize swali, ni lini nilienda kuswali?
Da.
Anasema yeye hajajua. Kwa hiyo anyway, sio kesi. Uko ume nani?
Oh.
Anyway, toa shout out kwa watu ambao unawakubali sana sana na mwezi huu wa mapenzi madavidavi yawafikie.
Oh, kwanza namkubali mpenzi wangu. Mpenzi wangu. So mtu wa pili ni mwanangu, namkubali Rabai pia. Ni hao tu kwanza kwa muda huu.
Ah, yeah, anasema mpenzi wake na rafiki yake ndo anampenda sana. Anyway, chukua tano ya faida hiyo hapa. Thank you so much. Have a good day. Thank you, Manir. Na nimepata fursa ya kuwepo kwenye sehemu ya kula jamani, yani tunayapiga story wakati tunaendelea kupata msosi fulani hivi, yani msosi fulani hivi wa kitaa, eh. Tuna enjoy madikodiko. Wanakuita nani?
Ananiita Omari.
Kwanza hongera, naona unapata menyu fulani hivi.
Ah, asante.
Yani menyu fulani hivi, unajua kuna ile menyu ya kiume, yani ukitoka kusuku ningetegemea unakuta chips kuku yai, lakini unapiga kitu fulani hivi hivi, dona sema.
Ah, hii sembe.
Eh, yenyewe kabisa hii. Si unaiona inavyoonekana eh? Ugali fulani hivi. Anyway, mimi wakati nilipopata menu zote tukapiga story moja mbili tatu na nina swali langu hapa. Ijumaa iliyopita bwana, mimi nilienda zangu kusali Ijumaa kama za wiki mbili zilizopita, na kusali masjid. Ah, sasa leo Ijumaa ngapi? Leo si Jumatano? Yes, nataka kujua hivi ni lini nilienda kuswali?
Ulienda kuswali
Ni lini nilienda?
siku ya Ijumaa.
Are you sure? Wakati leo nimekwambia ni wiki mbili zilizopita. Ilikuwa ni lini unadhani?
Wiki mbili zilizopita ulienda kuswali. Wewe umesema umeenda kuswali Ijumaa, si ndio?
Yeah.
Na maana wiki mbili zilizopita hapo mpaka upige mahesabu.
Ah. No, unajua swali, unajua jibu la kwanza lilikuwa right sana. Ilikuwa Ijumaa kweli. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa anawaza ni Juma ngapi, lakini umetishi sana, hongera sana.
Ah, asante.
Toa shout out kwa watu unaowapenda.
Nampenda mamangu mzazi.
Okay, mwingine.
Nampenda mtarajiwa wangu.
Okay, jamani, anapenda mtarajiwa wake, mahaba dafi dafi. Yeah, wakati tuna enjoy love ya kitaa, si bado tunaendelea kupiga story na marafiki wana. Ehe. Na watajibu maswali yangu kama ifuatavyo. Mimi naitwa Tifa, T for Love.
Kuita nani?
Chamtumba.
Chamtumba. Jamani, Chamtumba inamaanisha hilo jina ndilo ambalo wana yani hapa mtaani unajulikana au kwa sababu unauza nguo?
Ndio jina langu hilo.
Ndio jina lake Chamtumba. Umetisha Bwana, mimi na swali na maswali yangu mawili matatu hivi.
kabisa.
La kwanza nataka nikuulize, ni miaka mingapi toka tumepata uhuru wa Tanzania?
Miaka 60.
60. Alright, umetisha sana. Ijumaa mbili zilizopita nilikwenda kuswali. Za wiki mbili zilizopita na leo ni siku ya Jumatano. Hivi ni lini nilienda kuswali?
Hata sasa hivi ndio kuswali saa 7.
Hivi ni mimi hapa yani. Ijumaa za wiki mbili zilizopita nilienda kuswali. Umeelewa? Na leo ni Jumatano. Hivi ni lini nilienda kuswali?
Ijumaa.
Ijumaa. Una uhakika kweli? Wiki mbili zilizopita?
Eh. Kuna Ijumaa mbili.
Ah, kweli? Okay, toa shout kwa watu unawakubali sana yani.
Da, namkubali mwanangu Kipanga. Namkubali na mwanangu Tiger basi.
Alright, kamaliza. Baby.
Sina Sina.
mke. Watoto.
Sina.
Ah, mwetisha. Nimemaliza kama hivi na I'm so happy and I'm so excited jamani. Na enjoy sana kuishi maisha yangu. Mimi naitwa Tiffah Love. Hivyo unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu right now jamani. Msisahau kusubscribe channel yetu ya BILLS AFRICA TV. Kuna na kengele nyekundu hapo unabonyeza, kisha tunashare maupendo, tunashare ma love jamani.